Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni tarehe 15, lakini pia ni siku ya 15 ya maombi yetu tuliyoanza tarehe 1 mwezi huu wa 6. Na Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Tumefika kileleni, sasa tunashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya muhimu sana kuliko siku zingine zote, kwa sababu tumefika kileleni. Maandiko yanasema Eliya baada ya kuwapiga na kuwaua wale manabii wa Baali 800, akatishwa na Jezebeli na akatafuta mahala pa kulala akimwomba Mungu aondoe roho yake au achukue roho yake. Na kwa kuwa alikuwa hakumaliza kazi, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea, akamwamsha, akamwambia inuka ule na unywe. Akainuka akala na akanywa. Biblia inasema akalala tena. Mara ya pili malaika wa Bwana akaja tena akamwamsha, inuka ule na unywe. Akala akanywa. Akaenda kwa nguvu ya chakula kile mpaka mlima unaitwa Horebo. Akafika katika mlima unaitwa Horebo. Maana yake ukiangalia katika lugha halisi kwamba alikuwa ameishiwa nguvu ya kuomba, lakini akatiwa nguvu akaanza kuomba, akaomba akipanda mlima mpaka akafika kileleni kabisa katika mlima unaitwa Horebo. Kwa hiyo leo ni siku ya 15, tumefika pale kileleni na tunataka tuanze safari sasa ya kushuka chini kuelekea ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia kwa habari ya kanuni za kuomba kwamba kuomba kuna kanuni zake, kama ambavyo kila kitu chochote unachokiona kina kanuni zake, kina kanuni. Ukienda kwenye ofisi fulani wana kanuni zao katika hiyo ofisi. Ukienda kwenye familia fulani wana kanuni zao kwenye hiyo familia. Kwa hiyo kanuni ni jambo ambalo linaendesha mambo yaweze kwenda. Na unapokuwa hujui kanuni, kimsingi unaweza kujikuta kuna vitu visitokee kwenye maisha yako. Kanuni ni utaratibu uliowekwa ambao ni lazima ufuatwe, na kanuni zaweza kutenguliwa pia. Kanuni zinaweza zikatenguliwa. Ndio maana utaona kuna kanuni zinawekwa, na kwa sababu kanuni zimewekwa, kwa hiyo kama kuna jambo ambalo latakiwa lipitishwe, lakini kanuni inazuia, inabidi watengue kanuni kwanza, ili kwamba hayo mambo yafanyike, alafu then baadaye vitu viweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kanuni ni kama limitation, kama utaratibu uliowekwa ambao pia unaweza ukavunjwa au unaweza kutenguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema kwamba zipo kanuni kadha wa kadha za kuomba. Nikakwambia kanuni ya kwanza, omba kwa kusikiliza. Omba kwa kusikiliza, kwamba unapoomba sikiliza. Unapoomba sikiliza. Kwa nini usikilize? Kwa sababu unapoomba unaufungua ulimwengu wa roho. Unapoomba ulimwengu wa roho unafunguka mbele yako, lakini unapaswa uingie katika huo ulimwengu wa rohoni. Sasa unapoingia katika ulimwengu wa rohoni, watakiwa milango yako mitano ya fahamu iwe oni, kwa maana kwamba ifanye kazi ili kwamba ikuletee taarifa. Nikasema taarifa hizo ambazo zinaletwa zinakuja kwenye senta ya kumbukumbu na zinaitwa mawazo. Ndio mtu anakuwa na mawazo fulani yanamjia, anakuwa na mawazo fulani yanamjia. Ndiyo maana nikakwambia kwamba wale ambao fikra za milango yao mitano ya ufahamu imetekwa wanakuwa na shida kubwa sana pale pindi wanapokuwa wana concentrate kwenye mambo ya Mungu. Labda ana concentrate kwenye eneo la kutafakari, kwa sababu Biblia inasema tafakarini vitandani mwenu. Kutafakari ni jambo la muhimu sana, kwamba unapokuwa unatafakari, badala yaje mambo mazuri yanakuja mabaya.
Kuna mapicha picha yanakuja, kuna masauti yanakuja, kuna vitu vinakuja ndani ya moyo wako, unajikuta unakereka kweli. Au unaposema niwe na muda mzuri wa kuomba, ni utafute uso wa Mungu. Unapoomba umezama au umekaa katika utulivu unaomba, kuna mawazo yanakuja, lakini hayo mawazo sio mawazo mazuri, ni mawazo mabaya, mawazo tu ambayo yani yanavuruga ile attention yako ya kuendelea kuomba. Kwa unajikuta kila nikijaribu kuzama nitafakari niombe, naona kuna vitu vinakuja, unaamua kuacha kuomba. Kwa nini unasema naona sioni chochote? Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu ni roho, lakini anawaza. Biblia inasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo mema, mawazo mazuri. Ina maana kuna mawazo mabaya, kuna mawazo mabaya ambayo yanaweza kuja kwenye senta ya mawazo ya mtu ndani ya moyo wake yakaja, akaanza kuwaza mambo mabaya, anawaza vitu vibaya. Na vitu hivi unavyoviwaza kimsingi vibaya vinakunajisi, vinakunajisi wewe. Kwa hiyo unajikuta unanajisika. Kwa hiyo unakuwa sio msafi tena mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mawazo ambayo yanakuja. Na nikasema yanapotokea mawazo ya namna hiyo, sasa maana yake ni nini? Milango yako mitano ya fahamu imetekwa, imetekwa na adui, na anaitumia kukuvuruga, anatumia kukosesha amani, anaitumia kukufanya wewe usiendelee mbele kwenye kuomba, ili kwamba uache. Na mara nyingi ukiwa unateswa na hiyo hali huwezi kuomba kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinakuja ambavyo vinaharibu ile nguvu yako ya kuomba. Kwa hiyo nikasema kanuni ya kwanza, omba kwa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nipanue wigo kidogo hapo kwenye hiyo kanuni ya kwanza, omba kwa kusikiliza. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi. Eliya alikuwa ni mtu wa rohoni. Eliya alikuwa ni nabii, na alikuwa nabii ambaye neno lake akilitamka hakuna anayeweza kulibatilisha. Akitamka kwamba kamwambieni, kamwambieni, kamwambieni mfalme wenu kwamba hatashuka kwenye kile kitanda atakufa. Akisema hivyo imekuwa, akisema hivyo imekuwa, na harudii. Na watu wakawa wanamjua sana, wanamuelewa sana. Hebu angalia, tuanze kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nataka nipanue wigo kidogo ili kwamba uhame kwenye yale mazoea ya kuomba kilokole. Usiombe tu kilokole kwamba ni kwa sababu unaomba hey, makelele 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 tu makelele tu, afu mwisho wa siku hakuna chochote ambacho nakipata. Na hii imeathiri watu wengi sana kiasi ambacho wanaomba sana lakini hakuna majibu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Hebu sema, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huyu ni Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, anamwambia Ahabu hakutakuwa na mvua miaka hii yote mitatu na nusu ila kwa neno langu. Maana yake ni nini? Akitamka neno, hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kulibatilisha hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mtu wa rohoni, ni mtu wa rohoni. Akitamka neno, hakuna mamlaka nyingine ya rohoni ina uwezo wa kulitengua hilo neno. Anajaribu kutuonyesha picha ya namna tunavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatuonyesha picha ya namna ambavyo sisi tumeumbwa na Mungu kwa jinsi hiyo, kwamba neno letu ukitamka linakuwa sheria. Ndiyo maana Mungu anasema ndio yako na iwe ndio, na sio yako iwe sio. Kwa nini? Kwa sababu neno lako unapolitamka ni sheria, linaumba kwenye ulimwengu wa rohoni. Ndiyo maana Mungu aliumba ulimwengu kwa kutamka tu.
Aliumba kwa kusema tu, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hakuna mtu ambaye amebatilisha au kugeuza hiyo situation ambayo Mungu ametamka iwe nuru. Maana yake nini? Mungu anajaribu kutufundisha kwamba kumbe tunao uwezo wa kutamka vitu na vikawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa tunamwona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi anamwambia Ahabu, anamwambiaje Ahabu? Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu, ila kwa neno langu. Kwa hiyo akawa anafahamika Eliya kwamba akitamka neno hakuna mtu anaweza kulibatilisha hilo neno. Hakuna mtu anaweza kuliondoa hilo neno. Maana yake akitamka alichotamka kiko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka kutoka dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Hebu sema akaugua. Hebu sema akaugua. Huyu ni nani anaugua? Mfalme. Mfalme anaitwa nani? Ahazia. Mfalme Ahazia. Mfalme Ahazia alikuwa kwenye gorofa yake akaanguka dirishani. Biblia inasema anasema Moabu wameasi, kwa sababu Moabu ilikuwa ni koloni. Ahabu alikuwa ameteka wa Moabu akawafanya kuwa koloni lake, akaweka chini ya utawala wake. Kwa hiyo Ahabu alipokufa, yule ambaye amewateka na kuweka chini ya nguvu yake, Biblia inasema wakaasi. Walipoasi, mfalme akapata shock. Biblia inasema akaanguka dirishani, alikuwa juu ya ghorofa yake. Alipoanguka akavunjika, akawa katika kuumwa, anauguza kidonda, amevunjika mguu, kwa hiyo akawa anaumwa, inawezekana alivunjika mbavu changa, kwa hiyo anaugulia maumivu. Biblia inasema wakati anaugua akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Unaona, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, amechaguliwa kwa taratibu zote za kupakwa mafuta na nabii. Kwa hiyo anatawala kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini amepata tatizo. Amejaribu kutafuta msaada kwenye maombi, amejaribu kutafuta msaada kwa watumishi wa Mungu, amejaribu kutafuta msaada kanisani, lakini ikashindikana. Alipoona imeshindikana, akatuma ujumbe waende kwa mganga wa kienyeji, waende kwa sangoma, waende kwa manyaunyau mahala fulani, ili kwamba wakapige ramli kumuuliza kwamba je, anaweza akapona ugonjwa wake? Ana uwezo wa kuwa na nafuu? Sasa akiwa amewatuma wale wajumbe, sasa wanakwenda Ekroni kwa Mungu wa Ekroni, ule mstari wa 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni? Jambo hili likaleta shida kwenye ufalme wa Mungu. Jambo hili likaleta tatizo kwamba iweje huyu mtu wetu ambaye tumempaka mafuta, tumempa kiti cha utawala, anatawala kwa kutuwakilisha sisi, anaamua kwenda kwa Ekroni kwenda kuuliza. Ina maana hakuna Mungu kabisa katika Israeli. Ina maana hakuna manabii kabisa kabisa Samaria, hakuna kabisa Samaria manabii ambao wanaweza kumsaidia. Nenda ukutane naye, nenda ukutane naye, malaika wa Bwana. Maana yake Roho wa Bwana, ukisoma hilo neno malaika wa Bwana, maana yake Roho wa Bwana, maana yake Roho wa Bwana akamnong'oneza, Roho wa Mungu akamnong'oneza, na akatoka Eliya sasa aende kukutana na wale wajumbe. Biblia inasema ule mstari wa 4, Basi sasa Bwana asema hivi, ule mstari wa tatu, nirudie mstari wa tatu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende uonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebuli mfalme wa Mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hatashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Unaona maneno ya Eliya, anakutana na wajumbe, anawaambia hivi, nendeni mkamwambie mfalme wenu aliyowatuma, rudini mwambieni hatapona, hatashuka kwenye kile kitanda, atakufa. Ule mstari unaofuata wa tano, wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia. Hebu sema akatuambia. Hebu sema akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni? Basi sasa kwa ajili ya hayo, yapi kwenda kuuliza kwa mganga wa kienyeji? Hutashuka katika kile kitanda ulichopanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu huyo aliyetokea akaonekana nanyi akamwambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka na ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Maana yake Eliya alikuwa anafahamika kwamba akitamka ishu hakuna mtu anaweza kuiondoa hiyo ishu. Bwana Yesu asiwe. Kwa tunamuona Eliya alikuwa ni mtu wa rohoni, na alikuwa akifanya shughuli zake, anafanya shughuli zake kwa makini sana, na neno lake akilitamka, akisema jambo, hakuna mtu ana uwezo wa kulibatilisha hilo neno, hakuna mtu anaweza kuliondoa hilo neno. Maana yake anatuonyesha kwamba kumbe twapaswa kuwa hivyo, kwamba tukitamka maneno yetu katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, asipatikane mtu wa kuyaondoa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa Eliya huyu ingawa alikuwa ni nabii na ingawa alikuwa ni mtu wa rohoni, lakini bado alipokuwa anaomba alikuwa anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaomba alikuwa anasikiliza. Hebu angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Mstari kuanzia wa 41, nitasoma pale mpaka pale chini. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifuani. Hebu sema mpaka kilele cha Karmeli. Hebu sema Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi. Eliya anapanda kilele cha Karmeli. Anapopanda kilele cha Karmeli, kwanza nataka uelewe mambo kadha wa kadha anapoongelea kilele. Kilele unaweza kusema mahala palipoinuliwa, mahala pa juu, yani madhabahuni. Madhabahu maana yake ni mahala pa juu, mahala pa juu. Ndio maana unaona madhabahu zinapokuwa zinajengwa kama hivi, kwa mfano, huu ni mfano kwamba iko juu, ninyi huku mnakuwa chini, alafu anayesimama hapa anakuwa juu. Ni kuonyesha kwamba madhabahu yatakiwa iwe mahala pa juu, mahala pa juu. Kwa hiyo sasa anasema akapanda juu kileleni katika mlima Karmeli. Huu mlima ulikuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo akakaa pale juu, akainama kifudifudi, anamuomba Bwana. Ndio maana nimekuambia kwamba leo ni siku ya 15. Ni siku ambayo tumepanda. Siku ya kwanza tulikuwa tunapanda ngazi ya kwanza, tofali la kwanza, la pili, tunapandisha la tatu, tumefika kwenye rinta. Kama ni nyumba, basi tumefika kwenye rinta.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumefika top, tumefika juu. Sasa unapofika juu, kuna vitu ukivitamka vinakwenda moja kwa moja, kwa sababu vimetamkwa ukiwa juu. Ndio maana utaona kuna watu wanapotaka kutamka maneno yao eza kuwatamkia watu au wanahitaji vitu kadha wa kadha, wanatafuta mlima mrefu wanapanda, mahala ambapo sio rahisi mtu mwingine kupanda. Kwa mfano mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ukipanda, kama siku moja utafanikiwa, inabidi siku moja twende tukafanye utalii mlima Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama injili inayobadilisha, inabidi siku moja twende kule. Kuna vitu kaviangalie. Ukifanikiwa kupanda, sio rahisi kupanda kwenye ule mlima, sio rahisi kwa sababu kuna baridi, kuna mazingira na kuna vijisheria sheria vimewekwa. Unajua ukiwa namna hii lazima upimwe afya yako kwanza, wakucheki wakuone una qualify kupanda huo mlima ndio upande. Lakini ukifanikiwa kupanda kule juu kwenye kile kilele pale, sasa pale juu, Bwana Yesu asifiwe, utakuta pale kuna watu wameandika majina yao au majina ya wapendwa wao, wameweka vibao vyao, wameweka sijui vitu, wameweka mavitu fulani hivi. Wanaamini kwamba anapoenda kutamka maneno akiwa pale juu, kama anamtamkia mtu. Ndio maana kuna mtu anaweza kufungwa kwenye mlima Kilimanjaro, mtu akapanda mlima Kilimanjaro akakufunga, yani hata kama ungeenda kwa waganga wote hautoki. Kwa nini? Aliyekufunga amekufunga mahala pa juu, ambapo anayetakiwa kufungua naye lazima apande pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au kwa mfano unaweza kuona ziwa Tanganyika lina kina kirefu, mtu anaweza kushuka kwenye kina hicho kirefu akakufungia kule chini. Unakumbuka habari ya Yona? Yona alimezwa na samaki, na samaki akaenda chini ya vilindi vya maji, chini kabisa, kule chini kabisa. Kwa hiyo Yona akawa anaomba akiwa chini, yani mwisho kabisa ya bahari kule chini, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, Mungu akamsikia. Na maandiko yanasema Mungu akasema na samaki, samaki akapanda taratibu, huyu akapanda, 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 akaenda akamtapika pwani. Wow! Yona akatoka. Yona alipotoka, injili ya Yona haikuwa ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu amepata pawa alipokuwa anaomba akiwa chini ya vilindi vya bahari. Maandiko yanasema alihubiri siku tatu tu, alipaza sauti siku tatu tu. Ni gospel haijawahi kutokea, ni injili haijawahi kutokea. Ndani ya siku tatu Tanzania nzima ikamwelewa. Mfalme wa nchi akaamua kushuka kwenye kiti cha utawala, akavaa magunia, akatangaza mfungo wa siku tatu, kula bila kula bila kunywa, mpaka mifugo wakafunga, ng'ombe wakafunga, kondoo wakafunga, mbuzi wakafunga, kuku wakafunga. Manake taifa zima limefunga. Lakini ni ujumbe wa mtu mmoja ambaye alienda chini ya vilindi vya bahari na akaanza kumshii Bwana, akaanza kumuomba Bwana. Alipoibuka sauti yake kila mmoja alikuwa haikwepi, manake alikuwa na mamlaka isiyo ya kawaida. Kama Yona alihubiri injili siku tatu na Ninawi ikaokolewa, why injili ya mwisho itakuwa ya namna gani? Injili ya kifalme itakuwa ya namna gani? Kuna injili itakuja, itahubiriwa dunia nzima. Sijui itakuwa ni siku ngapi, mimi sijui, lakini kuna injili ambayo tunaisubiri, injili ya kifalme itahubiriwa. Kila mwenye masikio akisikia hiyo injili lazima aache anachokifanya. Kila mwenye moyo lazima akisikia hiyo injili lazima ahame kwenye position aliyonayo asikilize, kwa sababu ni saa ya mwisho ambayo parapanda baada ya hiyo lazima italia kwa ajili ya unyakuo la kanisa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na kuonyesha jinsi ambavyo kuna watu ili waweze kudili na maisha yako wanaenda juu sana. Ndio maana utaona kwa mfano kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, sura ya 12, sura ya 23, sura ya 23 au 22 mstari wa 12, utaona wanaume zaidi ya 40, zaidi ya 40 walikuwa na ugomvi au na utata na Paulo. Biblia inasema wakafunga, hawakula wala hawakunywa. Maana yake wameenda mbali zaidi. Maana yake wameenda mbali zaidi, wana jambo lao kwamba lazima tumkomeshe Paulo, Paulo lazima afe, Paulo lazima tumpoteze. Wakaamua kufunga kwa kiapo, hawakula wala hawakunywa siku tatu ili wamwangamize Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa uzuri wa Paulo, yeye alishavuka kule.
Hakukamatika kwenye mitego yake, mitego yao. Inawezekana ilikuwa ni desturi yao kwamba mtu anayewasumbua sana walikuwa wanamvalia kanzu, yani wanamvalia kanzu na barakashia, alafu anaenda kushuka chini zaidi, alafu huyo mtu anapotea. Lakini sio kwa mtumishi wa Mungu Paulo, na hata kwako iwe vile kwa jina la Yesu. Nasema hata kwako iwe vile kwa jina la Yesu. Sisi hatuhitaji kuchinja kondoo ili tuzindikwe. Hatuhitaji kuchinja mbuzi ili kuzindika nyumba au biashara au kazi. Unapoomba au unapofunga, ukaamua kufunga na kuomba, maana yake unapigwa chanjo, unatengeneza chanjo kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake anayepita, anayeshindana wewe, anapogusa ni chuma tupu. Kwa nini? Kwa sababu anamgusa mtu ambaye amekula mifungo ya kueleweka, amefanya maombi ya kueleweka, yani maisha yake hagusiki. Ukitoboa unakufa mwenyewe. Na ndio maana kufunga na kuomba ni kwa muhimu sana sana sana. Hata kama hujaona ridhati leo, hujaona matokeo leo, hujaona kitu kimetokea leo, kuna kitu umetengeneza rohoni, umetengeneza, yani kama ni wigo umeweka wigo, hakuna atakaye kuloga, hakuna atakaye kufanyia chochote. Hata kama wangejifunga kwa kiapo, wangelala makaburini, nasema wewe hawatafaulu kwa jina la Yesu. Kwa nini hawatafaulu? Sio kwa sababu Yesu amekufa msalabani. Wewe umeiga nyayo za Kristo, umetembea katika njia za Kristo, na baadaye umefanya mambo ambayo yanatengeneza uwe na high quality kwenye ulimwengu wa roho. Wanapokuangalia hivi wanakuona hubebeki, wanakuona mbona jamaa mwenyewe mzembe mzembe tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho uko very tough. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anautafuta uso wa Bwana, huyu mtu anamuomba Bwana. Ndivyo ambavyo Eliya alikuwa. Eliya alikuwa anakaa jangwani. Eliya kabla hajatokea Israeli alikuwa anakaa jangwani, alikuwa anamtafuta Bwana, alikuwa anamuomba Bwana. Siku ya kutokeza hivi, neno lake ni sheria. Akitamka neno kuna vitu vinatokea. Ni maombi yangu siku 30 baada ya hapa, ukitamka neno lazima liwe kwa jina la Yesu. Ukitamka mtu aje lazima aje kwa jina la Yesu. Ukitamka mtu akae chini lazima akae chini kwa jina la Yesu. Ukitamka mtu awe kipofu lazima awe kipofu kwa jina la Yesu. Ukitamka mtu atetemeke lazima atetemeke. Kwa nini? Kwa sababu ni kinywa cha mtu mwenye mamlaka ambaye amekaa majangwani, amejificha, baadaye akatokeza kwa Israeli. Na kuambia baada ya maombi haya ukitokeza kazini, wewe sio wa kawaida. Wachawi hawatakuloga tena, waganga hawatakusumbua tena, walozi hawatakusumbua tena, maana umejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitakushinda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo mimi huwa nampenda Bwana. Na ndio maana ukipata fursa ya kuomba omba, kwa sababu huwezi kuona kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Unaona kama unajitesa, kana kwamba unateseka, mchungaji mbona umetutesa sana? Yaani siku 30 ingekuwa basi ingawa 12 basi, ingekuwa basi 7 basi. 30 zote hizi za nini mchungaji? Kwani mnaombea kitu gani? Kwani kuna kitu gani? Sikiliza, unajengwa kwenye ulimwengu wa rohoni, ukitoka pale ni jiwe. Yaani kama ni tofali basi tofali la zege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofali la zege, piga msumari, unapinda wenyewe. Na amuru kila atakayepiga msumari kwenye maisha yako apinde mwenyewe kwa jina la Yesu. Sasa hapindi kwa kusema tu amen. Unapoanza kuutafuta uso wa Bwana taratibu taratibu. Unajua kwa nini kwenye kufunga kuna upinzani? Shetani anajua. Shetani anajua. Usikubali. Hata kama mambo hayawezekani usikubali. Funga. Hata basi ingalau basi atafunga basi masaa 6 basi. Sasa hata kufunga ufunge kabisa. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Halafu eti unatamani uwe heavy duty. Hicho kitu hakiwezekani. Haiwezekani. Haui heavy duty tu kwa sababu, yani kwa sababu hakuna uende mbali zaidi. Tunamwona Eliya akapanda kileleni Karmeli. Leo tumepanda kileleni, ni siku ya 15. Tuko pale kileleni sasa. Pale kileleni leo kuna kazi lazima tufanye kwa jina la Yesu. Na hiyo kazi itafana. Nasema hiyo kazi itafana. Nasema hiyo kazi itafaulu. Na kila utakaolitamka litakuwa sheria kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna watu wamekwenda mlima Kilimanjaro, siku ukienda utaona kuna watu wameweka mabango yao pale. Utakuta kuna majina yameandikwa kule, kuna watu kampuni yameandikwa kule. Na sisi lazima tutafute siku moja Twende mlima Kilimanjaro. Hilo jambo lazima lifanyike. Hebu sema amen. Tutaangalia taratibu zote namna ya kufanya. Tutatoka siku moja tunakwenda mlima Kilimanjaro, alafu tunafanya mkesha kama inawezekana. Haleluya. Tunatamka kule juu, tamka vyovyote unavyojisikia wewe, tamka tu, tamka tu, tamka tu. Tamka. Ukishuka kule ni mwingine, kwa sababu umeweka historia, ushaye kwenda juu ukatamka vitu. Kwa hiyo Karmeli tunamwona amepanda Karmeli, ni mlima mrefu sana, akasujudu mbele za Bwana. Akasujudu mbele za Bwana akiwa Karmeli, amepiga magoti, akainamisha uso wake chini, akapiga magoti. Ule mstari wa 43, kumbuka tunaangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 41. Tunaangalia mstari wa 43. Tunamwona Eliya, ingawa alikuwa ana maneno ya kiroho, lakini pia alikuwa mtu wa rohoni, lakini pia alipokuwa anaomba alikuwa anasikiliza. Anasema hivi, akamwambia mtumishi wake, ukumbuke hapo amepiga magoti anaomba, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Hebu kwanza anaomba, wewe si nabii, wewe si nabii, kwa nini usijue wala usione? Anatuma mtu, anamwambia nenda, nenda ukaangalie upande wa bahari kuna kitu chochote. Akaenda, ameenda kuangalia, ameangalia hakuna kitu, akamwambia Bwana hakuna kitu. Eliya akaendelea tena kuomba. Utaona Biblia inasema Eliya aliomba mara saba. Ile mara ya saba anakwenda kuangalia, akamwambia nimeona wingu kama mkono wa mtu. Alipoona wingu kama mkono wa mtu akaacha kuomba, akaanza kumshukuru Bwana. Kwa hiyo kumbe unapoomba, omba kwa kuangalia, sikiliza, sikiliza. Usiombe tu, lakini omba kwa kusikiliza. Kwa sababu unaposikiliza, unapoomba kwa kusikiliza, kuna vitu huwa vinakuja. Vile vitu vinavyokuja maanake vinaleta maelekezo. Eliya asingeendelea kuomba kama alikuwa hana information. Kama angekuwa hana taarifa, asingekuwa anaendelea kuomba. Lakini zile taarifa ndio zilikuwa zinamfanya aendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tunaweza kuwa unapoomba, wakati kwa maombi huu, kuna wakati unaota ndoto. Zile ndoto zinakuja kama information, zinakuja kama taarifa. Usiipuuze hiyo ndoto, hata kama ni ya kijinga tu, hata kama ni ya kijinga tu, maanake umepewa information. Endelea kuomba. Cha kubaini tu ni kujua ni ndoto nzuri au mbaya. Hauhitaji kujua maana yake nini, yaani maana ya maana achana nayo. Cha msingi ni jua tu hii ni ndoto nzuri au mbaya, na kama ni mbaya utasikia ndani yako, kwa sababu kibaya chenyewe kinajionyesha tu. Ikiwa nzuri utaelewa. Kwa hiyo unaomba kulingana na tafasiri au kulingana na namna ambavyo umejua ni nzuri au mbaya, alafu unaendelea kuomba kwa sababu ni taarifa, ni taarifa inakuja ambayo umeletewa ili ikufanye kuendelea. Ndiyo maana utaona Gideoni anajipanga kwa ajili ya vita, anashughulika na vita kuikomboa ndugu zake kwenye mikono ya Midiani. Maandiko yanasema Mungu anamwambia nenda usiku, nenda usiku kwenye kambi ya Wamidiani, nenda ukakaa kwenye kambi ile. Anatoka usiku anaenda, anasikiliza, amekaa mahala ametega, anasikiliza, anasikia Mwebrania mmoja soja anamwamsha mwenzake, askari mmoja anamwambia nimeota ndoto. Na ndoto gani umeota? Nimeota mkate wa shairi umeangukia kambi ya Wamidiani. Akasema bila shaka huo ni mkono wa Midiani, huo ni upanga wa Gideoni umeangusha au umetuangukia sisi wa Midiani, tumekwisha. Unaona, aliposikia hivyo, unaona matokeo yake yakawa makubwa. Kwa nini? Amesikiliza. Yaani hafanyi tu vita, lakini anasikiliza. Ndio maana anayekupiga vita wewe lazima asikilize. Shetani anapoleta magonjwa juu yako au kushindwa, anasikiliza. Utasema nini? Yaani mtu akikuloga, na anayekuloga sio wa mbali, anakuwa wa karibu. Lazima atakuja kukusalimia asubuhi, lazima atakupigia simu. Sasa wewe kwa sababu hujui tabia za vita, unaanza yani, kwa kweli leo sijalala kabisa, sijalala, yani leo sijalala kabisa, jirani, sijalala jirani, shangazi, sijalala, oh mjukuu wangu, oh mwanangu, pole sana. Yani jitahidi tu kuomba, jitahidi kuomba. Wakienda kula wasema yes, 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 mambo safi. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani akutupia jitu linakupata mpaa, unaanza hata uso unabadilika, kanisani hauji. Kuzimu inasema yes, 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 tumemkomesha. Wanasema kumbe kitu chetu kiko vizuri, wamekitoa Dubai, ni kitu cha Dubai hicho. Wanasema wow, kumbe Dubai sio mchezo. Kwa hiyo wanaongeza makombora ya Dubai. Maana yake wewe unafanyika kama sehemu ya mazoezi ya silaha za adui. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Ndio maana wenzako sisi, hata kama tungesikia kuna kitu kimechoma kwenye ubavu njaa, hatubadilishi mtembeo, tunatembea vile vile kigumegume. Sio kwamba usikii maumivu, unasikia maumivu, lakini unasema hapana, nakwenda vile vile, silali nyumbani. Oh, jamani, naomba Magdalena, naomba leo unisaidie leo, unisaidie leo, naona nimeamka asubuhi siko vizuri, hali yangu, afya yangu kidogo haiko sawa, naomba leo uongoze ibada. Wewe nakuja kuongoza ibada mwenyewe tena, hapo ndio vita inapiganwa vizuri zaidi sasa. Eti, oh, jamani, nisamehe sana jamani, hali yangu sio nzuri. Hali sio nzuri wakati kuzimu imerusha, inajaribu kutestia kwenye mwili wako. Katestieni kwingine, sio kwenye mwili wa mtumishi wa Bwana Pastor Adriano. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa lazima na ufike mahala useme hivi, mnapotesti mambo yenu, testini kwenye miili ya watu wengine, sio mwili wa Sabina. Huu sio wa testi. Maana huu mwili ni hekalu la Mungu na Roho Mungu anakaa ndani yako. Kwa lazima ukiwe, sio kwamba umepigwa kweli, umesikia kabisa maumivu, lakini unaamka siku hiyo unasema leo nakwenda kanisani. Kwa sababu wakiona hivyo wanasema ina maana kile kitu chetu cha Zanzibar, cha Lindi, cha Mtwara, kimebounce, lakini kimekupata. Kwa hiyo wanajikuta wanasema hii jamaa limeshashindikana, hili sio la kawaida, wanaachana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wanaachana wewe unapoomba. Unapoomba unatibua, alafu wanasema kwa watu mtesti. Wanapesa unalala nyumbani. Anasema kumbe hamna kitu, maombi tu ya bure tu, hata mwenyewe haamini. Mwenyewe hata kumbe hata hajiamini yani. Mpaka amelala. Huyu tuendelee tu kuwa ni wa kwetu tu. Kwa hiyo wao wanakula pizza zao na chai zao na maandazi yao, wanajua tu siku watakunanga mahali. Mimi unipati. Yaani mimi ukirusha kitu siku hiyo ndo nacharuka kama mbogo yani. Kwa nini? Kwa sababu najua hizo ni triki, ni hila za adui. Ndio maana maandiko yanasema wala hamkosi kuzijua hila zake, fikra zake. Shetani hafanyi kazi kama unavyofikiri wewe, anatumia hila, anatumia fikra ili aweze kukupata. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa lazima usikilize. Kwa hiyo unapoomba sikiliza, kwa sababu hata adui anapofanya kitu chake naye anasikiliza, wamejibu hawajajibu, wamesema nini au ukinyamaza kimya wanasema amekubali na sisi. Ndio maana kuwa silence wakati mwingine sio, unajua kusema ni vizuri kunyamaza kimya ni hekima, sio hekima. Kuna wakati mwingine ni kweli nyamaza kimya inahusiana, inaelekea hilo jambo limekaaje. Kuna jingine unaachilia hapo hapo, komboa na wewe mbwa, mnakutana kwenye mlima pale juu. Bwana Yesu asiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunamuona Eliya alikuwa anaomba, anafanyaje? Anasikiliza. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya kuomba. Hebu sema amen. Sasa nataka tuombe leo, nataka leo tuombe nikuonyeshe kanuni ya pili, kanuni nyingine. Jana tulifika kanuni ya tatu, si ndio? Leo nikuonyeshe kanuni ya nne. Alafu kwenye hiyo nataka tuombe. Kwenye hiyo nataka tuombe. Kanuni ya nne kati ya zile kanuni ambazo nimetaja, ya kwanza, kwa wale ambao hamkuwepo utanisamehe, sirudi kule, muda wangu umeshaisha. Wewe andika tu hiyo ya nne. Kanuni ya nne, omba kwa kusema. Omba kwa kusema. Hebu sema omba kwa kusema. Au kwa maana nyingine omba kwa kutamka. Yes. Omba kwa kutamka. Lazima unapoomba tamka. Usiombe tu, lakini tamka.
Kuna vitu lazima utamke. Kuna vitu lazima utamke. Unapotamka vitu kwenye ulimwengu, kwa sababu tayari wewe kinywa chako, nimekuonyesha Eliya alikuwa anatamka na neno lake lilikuwa ni sheria, hakuna mwenye uwezo wa kulitangua neno lake, na alikuwa ameuelewa huo uwanja vizuri. Kwa hiyo alikuwa anatamka hakuna umande wala hakuna mvua. Hayo ni matamshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya nne, omba kwa kusema, omba kwa kutamka. Sasa nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, ng'oka, atakayeuambia yeyote. Hapo hakutaja specific mtu, hakutaja nabii, hakutaja mtume, hakutaja mwinjilisti, hakutaja mchungaji, hakutaja mwalimu. Amesema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yeyote, yeyote. Hasa hapa yeyote anaweza kuwa pia mganga wa kienyeji, anaweza kutamka. Yeyote anaweza kuwa mchawi, naye anaweza kutamka. Ndio maana wachawi huwa na wanatamka mabaya. Wanapocheza kwenye vikao vyao, wamekula nyama zao, wameanza kucheza. Wanapokuwa wanacheza, wanaanza kutamka. Wao hawaombi kama tunavyoomba sisi, wanaanza kutamka mabaya mabaya, wanatamka mabaya mabaya, mfate fulani, ndoa yake iharibike, kazi yake. Ndio maana unapoenda kwa mganga wa kienyeji, watu walioenda kuwafunga wenzao kwa mganga wa kienyeji, anapewa aseme maneno, anatamka, labda anachoma kitu chini, alafu anatamka. Kuna mambo anatamka, anatamka. Maanake Mungu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, ng'oka. Maana yake nini? Kuna mtu ana uwezo kabisa wa kutamka akakuhamisha kazini, kwenye idara yako. Kuna watu sana makazini, kwenye maofisi wanayofanya kazi, kwenye makampuni, kwenye mashirika, kwenye wizara wanazofanya kazi, wameng'olewa kwenye kile kiti ili akae yeye. Unajikuta mtu anaenda mahala anatamka. Kwa nini? Kwa sababu yeyote atakayeuambia mlima huu, mlima huwezi kung'oa kwa asili, kwa sababu mlima haukujengwa. Mlima ni uumbaji wa asili ambao umetokea tu. Ndio maana mlima upo tu. Sasa jaribu kuwaza mpaka Mungu anatumia, Roho Mtakatifu anatumia yeyote atakayewaambia mlima. Maana yake wewe unaweza kabisa wewe hung'oki na unasema mimi sing'oki. Kuna wazee wanaweza kukung'oa. Yaani maana yake kuna wazee wanaweza kukung'oa. Unajua hapa ni kwetu, huu ni urithi wa kwetu, wanakung'oa. Kwa sababu anasema ukiuambia mlima huu ng'oka. Maana yake kuna mtu anaweza ung'oke pale, kwenye ndoa ung'oke pale, kwenye ile ofisi ung'oke pale, kwenye kile kitu ung'oke pale, wanakung'oa, wanakung'oa. Kwa nini? Anatamka, anaomba kwa kusema, namng'oa fulani, namng'oa fulani, namng'oa fulani kwenye baraka zake. Ndio maana kuna watu una baraka zako na unang'olewa kwenye baraka yako, anaketishwa mtu mwingine alafu unauza dagaa, unapambana kweli, lakini eneo lako wamekung'oa, wameweka mtu mwingine. Leo kila aliyekuondoa, rudi mahala pako kwa jina la Yesu. Mng'oe yeye, mweke pembeni, alafu kaa wewe na watoto wako kwa jina la Yesu. Unaona, yeyote atakayeuambia maombi hayo yanaitwa maombi, ni kanuni ya maombi ya kusema, kutamka. Kwa hiyo unapoomba Usiombe tu Baba Mungu katika jina la Yesu, raka papa papa, ramandorobo shaba, Baba Mungu, atamka. Kuna wakati hayo ni vizuri kuomba, lakini kuna wakati inakuja revelation, kuna wazo linakuja la kumng'oa mtu, unamng'oa, unaachana mengine kwanza, unamshughulikia kwanza, namng'oa hata kama ni mlima na kung'oa kwa jina la Yesu. Utashangaa baada ya siku kadhaa ameng'oka, amepata transfer. Bwana Yesu asiwe. Ndugu yangu, ukipata kujua hizi siri na ukazifanyia kazi, kuna watu wataisha. Bwana Yesu asifiwe. Huo uwezo uko ndani ya kila mtu, na mtu akikuletea nkwikwi nkwikwi, una uwezo wa kumng'oa kwenye gereji aliyopo. Inawezekana wewe unapoenda kwenye gereji kufanya service gari yako, kuna mtu unakutana naye ambaye yani yupo tu mjanja mjanja hivi, unaweza kumfungia kazi siku tatu tu, unamng'oa. Siku ile unamkuta hayupo, atajua mwenyewe alienda wapi, lakini umemng'oa. Bwana Yesu asiwe. Na unaweza kutamka sing'oki, kwamba hapa nilipo hatokei mtu akuning'oa, mizimu haitaning'oa, kuzimu haitaning'oa. Kwa nini? Nimepandwa na Bwana, sing'oki. Watakusukuma hautatoka mpaka saa yako itakapofika ya kutoka. Bwana Yesu asiwe. Kwa wale ambao mnaandamwa na mauti, maana yake lazima ufike mahali ujitamkie, sifi mpaka umri wangu nilioandikiwa, mpaka kusudi la Bwana nililokusudiwa kulifanya nilifanye kwanza, ndio naondoka. Siondoke kwa ajali, siondoke kwa majambazi, siondoki kwa chochote. Niko hapa leo, niko hapa kesho. Ndio maana Yesu utaona kuna mahala anasema hivi, anawatuma Mafarisayo, anawaambia nendeni mkamwambie yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha. Mbweha. Yesu huyo, kamwambieni yule mbweha, leo nipo na kesho nipo na kesho kutwa nipo mpaka niimalize kazi. Maana yake walikuwa wanamtafuta Yesu amuondoe kabla ya wakati wake. Akamwambia nendeni mkamwambie yule mbweha, ninahubiri leo nipo, kesho nipo, lazima nihubiri injili kwenye huu mji, hakuna kutoa hatua yangu. Kwa nini? Kwa sababu nimepandwa kwa majira kama haya, kwa wakati kama huu, kwa watu kama hawa, kwa ajili ya kutenda kazi ninayotakiwa kuifanya. Hiyo ni raha ukijua namna ya kuomba. Hutajisikia kwamba sina leo cha kuombea. Huna cha kuombea kwa sababu huna kanuni, huzijui kanuni za kuomba. Ndio maana kuomba kwako ni mzigo, mchungaji. Yaani kuomba mimi jamani, shida kweli, ni mzigo kwa sababu huzijui kanuni. Unapozijua kanuni kwanza unajisikia raha mwenyewe. Unapoomba mpaka wakati mwingine unacheka. Mimi kuna wakati nikiomba kuna vitu navitamka mpaka nacheka mwenyewe, najisikia raha, yaani najisikia niendelee tu yani. Kwa nini? Kwa sababu kuna chemichemi, maana kuna kitu fulani lazima kisawazishwe, kuna kitu lazima kishushwe, kuna kitu lazima kiwekwe mahala pake, na lazima iwe hivyo. Hebu sema amen. Hebu sema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, nayo yatakuwa yake. Hiyo nayo ni kanuni nyingine, inaitwa kanuni ya imani. Omba kwa imani ni kanuni nayo hiyo, hatujaifikia, lakini kuna kanuni ya kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani lazima uamini. Yaani naposema na kung'oa, naamini hata kama hujang'oka sasa hivi, lakini naamini ushang'oka. Alafu namshukuru Mungu, nakunywa kama na kahawa yangu, napiga kahawa yangu na kashata yangu, natulia. Kwa nini? Kwa sababu najua kazi nimeshaimaliza. Kuna mtu anang'oka, atang'okaga mimi sijui ni lini, mimi sijui, lakini tayari nishamaliza kazi na nimeshaanua matanga. Bwana Yesu asiwe. Haleluya. Yaani kama kuna watu hatari ni watu wa rohoni. Kama kuna wachawi hata sio shetani. Shetani anaiga. Sisi tulio wenyewe tumeshindwa kuelewa haki zetu na kusimama katika zile. Yaani ukizielewa mchawi hafurukuti. Unaweza kwenda ukamwambia mchawi, nipe chai hapa, nimekuja kunywa chai leo kwako na nakuhamisha hapa. Baada ya chai unahama. Mchawi anakimbia.
Mimi nakumbuka sehemu fulani, mahala fulani, mwaka 2020 na 2010 na 2004 tulienda mahala fulani, kuna mganga mmoja alikuwa mahala fulani anafanya uganga. Tukaenda jioni kwenye saa 2 hivi. Tukafika pale tukakaa. Tulikuwa tuko watatu. Tukakaa pale tukamwambia tumekuja hapa, tumeingia na gia kwamba tumekuja utupigie ramli. Tuko watatu tunakaa chumba kimoja. Sasa mwenzetu mmoja akapoteza hela yake. Na sisi wote hapa hakuna anayekubali, tunaomba utufanyie ramli, ila tuna la kwetu. Akasema basi hakuna shaka, kaeni hapa. Tukakaa kwenye mkeka tukakaa. Lakini tumekaa huku ndani, huku ndani jiko linachemka. Sasa wakati tumekaa pale tumeanza, dakika mbili hazijaisha akaanza kufyonza. Pumbavu zenu nyewe, tokeni hapa. Yaani mmekuja. Akasema hapo sasa umeshalikoroga sasa. Ndio tukamwambia sikiliza, tunakupa masaa. Yaani usiku uhame hapa. Tukija asubuhi saa 12 huko hapa umekufa. Tukaondoka zetu. Oh! Saa 12 tumefika pale. Baada ya maombi ya asubuhi, tulikuwa tuna maombi ya asubuhi, tunaomba asubuhi saa 11 mpaka saa 12. Tumemaliza tukashukia pale. Kufika pale tunaambiwa na majirani, yaani mganga sijui kaingiwa na nini. Kahama usiku wa saa 6, kakusanya kila kitu cha kwake, kaenda Mbagala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, kwa sababu anaharibu watu na yani si tuko hapa tunaabudu, alafu kuna mganga kienyeji hapo. Hiyo kitu haiwezekani. Yaani huyu Mungu mpaka wanakuja wanashika sharubu zako. We Mungu upo tu, lakini Mungu anasema mikono yangu ni wewe. Wewe ndio kinywa changu, wewe ndio mikono yangu. Ukilala wewe, Mungu amelala. Kwa hiyo lazima useme. Hebu sema, sema. Omba kwa kusema. Hebu sema naomba kwa kusema. Kwa jina la Yesu. Mstari wa 14, 11, Marko mstari wa 14 hapo juu hapo. Marko 11 mstari wa 14 anasema akajibu akasema, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Akajibu akasema. Hapa ni Yesu anawaambia mtini. Anasema tangu sasa, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Haya maneno anaweza kuyasema mganga au mchawi, akatamkia tumbo la uzazi la mtu, usipate watoto maisha yako yote mpaka uzee, usifanye biashara ikafanikiwa maisha yako yote mpaka unazeeka, usijenge nyumba ya kwako maisha yako yote mpaka vitukuu vyako. Kwa mnajikuta mnatembea kwenye maneno ambayo yameshatamkwa, na hayo maneno hakupatikana mtu ya kuyatengua. Tunamwona Eliya alitamka maneno, walikuwepo manabii katika ule mji wa Yerusalemu, hakuna mtu aliyeweza kutengua neno la kwake. Kwa nini? Ametamka ila kwa neno langu hakuonekana mbabe. Na inawezekana hata nyinyi ukoo wenu mnapitia au familia mnapitia kwenye hali hiyo, kwa sababu huo ukoo ulishia kutamkiwa maneno na hayo maneno yanaishi, hajatokea mtu akuyatengua. Wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza wa kuyatengua hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa sababu tuko Karmeli kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Utayatengua hayo maneno, utatamka. Hautamki tu, lakini unaweza kutamka kila neno ovu lililotamkwa kwako au kwenye ukoo wako, aliyetamkiwa baba yako au babako mkubwa au babu wa baba au babu wa mama, kule walivyotamka. Kama kuna maneno yanaishi mpaka leo yametufunga, hatuwezi kuzaa, yametufunga, hatuwezi kufaulu, kufanikiwa, ninayatengua kwa jina la Yesu, ninayabatilisha kwa damu ya mwanakondoo. Utaona yanaanza kuachia na unapenya kwa jina la Yesu. Ukifanya biashara itaanza kwenda, ukianza msingi unamaliza nyumba, ukinua kiwanja unajenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu umeondoa kinachokwaza. Na leo mimi nina la kwangu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu najua ametamka juu ya injili iliyobadilisha. Nimeshafika Karmeli, ninatamka yale maneno ya geuza yawe kwake na kizazi chake kwa damu ya mwanakondoo. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Tumepata siri ambayo imewafanya na wao wakatuchezea. Hapo ulipo ulishachezewa sana, hujui tu. Huko tu unang'ang'aa tu, mbona maisha magumu? Maisha sio magumu. Mbona wengine wanateleza tu kama kwenye ganda la ndizi. Alafu wewe inakuwaje? Kwani wao wakoje? Kuna maneno yametamkwa.
Na hayo maneno yanaishi mpaka leo, hakuna aliyeyatengua. Leo yatengua kwa jina Yesu. Acha kuomba maombi, oh, unaanza kulia. Unaamua kutamka, unaamua kusema. Sema na ile hali, sema na yule mkataba. Kuna mikataba imewekwa kwa maneno, tamka na wewe ule mkataba ubatilike kwa jina la Yesu. Utaona utainuka tena. Hebu sema amen. Haleluya. Unaona, akawaambia mti mtini, anauambia. Lakini utaona akaiambia bahari. Marko 4:39, Marko 4:39. Na kuonyesha tu haya maandiko ambayo unaweza kuyaandika vizuri wewe mwenyewe kwa wakati wako na ukaanza kuyatumia, na kuonyesha kanuni za maombi, kanuni ya kuomba, kanuni za kuomba. Nimekuonyesha hii ni kanuni ya 4, manake omba kwa kusema. Bwana Yesu asiwe. Marko sura ya 4:39. Marko sura ya 4:39. Marko sura ya 4:39. Anasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Tufani, bahari imechafuka, chombo kinajaa maji. Yesu alipoamka hajaanza Baba yetu uliye mbinguni kama wewe unavyoanzaga. Yaani unaamka kwenye ndoto, unaamka umeota ndoto ya ajabu, unaanza Mungu nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi nisamehe. Wewe hakuna muda wa kuanza, wewe tamka. Uko kwenye eneo la hatari, eti Baba nakuabudu sana na kutukuza mpaka unapoteza hata maana. Yesu alikuwa amelala, tufani imekolea. Alipoamshwa tu cha kwanza akaitamkia bahari, akaambia tulia, ikatulia, kukawa shwari kuu. Itamkie hali ya uchumi wako. Inawezekana uchumi wako unakupwa na kujaa. Mara leo unapata, kesho hupati. Leo umepata kidogo, kesho hupati kabisa. Maana yake uchumi wako ni kama bahari inakupwa na kujaa. Leo una furaha, kesho una furaha. Leo una amani, kesho una leo umenuna, kesho unacheka. Yaani umekuwa mtu mwenye mudi fulani fulani hivi, lazima uitamkie hiyo. Ni maana yake ni bahari imechafuka na yuko anayeleta machafuko. Amua kumwambia tulia, nyamaza. Utashangaa shwari inatokea. Shwari kwenye ndoa, shwari kwenye kazi, shwari kwenye masomo. Leo shwari itokee, injili inayobadilisha. Shwari itokee kwenye familia yangu, shwari itokee kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Biashara yako itokee shwari, mapato yawe ya kueleweka. Sio leo unauza kesho hauzi. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Nikianza kuuza nauza, na kesho lazima nipande daraja la juu. Sio leo umepanda juu, kesho unashuka chini mpaka unaona mimi sifungui tena. Naona napoteza muda wangu. Utapoteza muda sana usipoamua kufanyeje? Kuitamkia hiyo hali. Unatamka ukiwa Karmeli, unapanda juu ya mlima katika ulimwengu wa roho, unasema napanda juu ya milima yote, napanda juu ya tawala zote, napanda juu ya falme zote, napanda juu ya makuhani wote, juu ya madhabahu zote, napanda juu, napanda juu kwa jina la Yesu. Alafu ukiwa pale juu sasa unaanza kutamka sasa. Unapotamka kuna mtu anapata nyundo ya kichwa, nka, ka, hajui imetokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu umetamka. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema akaamka, akaukemea upepo, akauambia, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Hebu sema amen. Hilo jambo linawezekana. Joshua alisemesha jua na mwezi. Joshua alisemesha jua na mwezi likatulia. Ilikuwa anatakiwa apigane vita, ashinde vita. Na ikawa imefika jioni, na kawaida ya Wayahudi Mashariki ya Kati ilikuwa kupigana, ikifika jioni saa 12 mnaacha kupigana, kila mtu anarudi kwake, anatulia mpaka kesho asubuhi, vita inaanza upya upya, yaani vita inaanza upya. Joshua akasema msinitanie. Na vilikuwa ni vijitu vinaitwa vijitu, watu wa Ai, wafupi wafupi hivi, wajanja kweli. Yaani hujakaa vizuri, amepita huku, amepita kule, amekuja leo na hiki, akasema hamnitanii nyinyi, leo mmenisumbua sana. Akasema ewe jua tulia, na wewe mwezi tulia. Manake kwa masaa machache Dunia ikasimama. Haleluya! Yaani kumbe kuna watu hatari wana uwezo wa kuisimamisha dunia, system ikatulia. Waweza kuisimamisha system ya kuzimu ikatulia, ili mambo yachekechwe yakae sawa. Tunamwona Joshua akatuliza bahari, akatuliza, akaliambia jua tulia na mwezi tulia, vikatulia. Akapigana vita mpaka akashinda. Akaliambia jua endelea na utaratibu wake, mwezi endelea na utaratibu wako, akaendelea na shughuli zake. Nini? Baada ya kumaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi gani unataka kufanya? Inawezekana ujenzi, alafu unaona huelewi vita, yaani vita huielewi, yaani vita iko mshazari, hata huelewi yupi ni yupi. Una baada ya kushuka na mmoja mmoja, unaenda kusimamisha system. Kwenye kipindi cha ujenzi, nataka nijenge nyumba yangu ndani ya miezi 3, na lazima imalizike ndani ya miezi 3. Na amuru magonjwa yatulie, na amuru vifo vitulie, kwa sababu unapoanza kujenga unashangaa vifo vinatokea, inabidi ukate fungu uende kuzika mjomba. Hujakaa sawa, mtoto wa shangazi amepanda kwenye mpera, amedondoka, kwa hiyo amevunjika mkono, na we ndio unategemewa pale kijijini, mwenyewe unajisifu kweli, mimi ndio wananitegemea. Ni sio sifa, mimi ndio wananitegemea kwa kweli, yani natengeneza jina. Wanakunyonya wale, kila kikitokea tu fulani, jamani, fulani mnamjua fulani, yani wewe tu fulani, unajikuta mpaka kile kiakiba ambacho umekiweka ili ufanye mavitu fulani fulani, unakatoa, unaanza upya. Sasa badilisha mtazamo, sisemi usiwasaidie, lakini manake ni adui anaona una pocket umeweka mahala, kwa hiyo anaruhusu baba aumwe jino, anaumwa jino, mwanangu, mimi ndio nakutegemea wewe tu, nakutegemea na wewe kichwa uvu unasema afadhali nayo nangati ndio tu baba. Wewe umepunguza bajeti, unaamua nataka kufanya biashara ifike mahala fulani, nafunga magonjwa kwa ndugu zangu yasitokee, mauti isitokee, habari mbaya zisitokee, nataka ndani ya miezi 3 nikusanye pesa ninunue kiwanja. Unafunga, unasimamisha. Ndivyo Joshua alivyofanya. Joshua anapigana vita ashinde, lakini vita hii asipofanya makarate hashindi. Huwezi kushinda kirahisi hivyo, hawakuachii kushinda. Lazima uvae uhalisia wa Joshua leo. Unaambia jua tulia pale pale, mwezi tulia pale pale, nafanya vita mpaka niimalize. Manake nini? Magonjwa ya nyamaze kwenye familia, magonjwa ya nyamaze kwenye ukoo, mauti ya nyamaze kwenye ukoo. Manake pesa yangu niliyokusanya sitibii mtu, sitibii mtu, kwa sababu kuna magonjwa ya kichawi. Mtu anaumwa tu fedha ikutoke, alafu akienda akipimwa hamna kitu, imekatika 500,000. 500,000 imekatika, lakini vipimo vinaonyesha yuko normal, ila mgonjwa. Maana yake tu hela tu, alafu baada anapewa tu panado tu anapona, ila 500,000 huna mfukoni. Hiyo kitu haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Nimekataa kwa jina la Yesu, kwangu haitokei tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe hilo andiko litakusaidia. Joshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Nataka tuombe. Joshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Joshua alisimamisha jua na mwezi katika mlima Gilboa na akapigana vita akashinda. Sasa nataka tuombe kwa dakika chache hivi, lakini nakupa hii homework, utafanyia kazi wewe mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Nataka uombe kwa kutamka. Omba kwa kutamka. Omba kwa kutamka. Vaa ujasiri, vaa wasifu, vaa uweza, vaa nguvu. Halafu anza kutamka. Unapotamka haimaanishi kwamba utaona dalili yoyote, lakini wewe tamka tu. Itamkie ile hali. Inawezekana wewe kila ukiapply kazi hauchaguliwi, itamkie hiyo hali, kwa sababu iko hali kwenye ulimwengu wa roho.
ambayo imewekwa wewe usipate ajira, usiajiriwe, itamkie. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kunipenda. Asante kwa sababu siku ya leo ni siku ya 15. Nimefika kileleni katika mlima wa maombi wa siku 30 kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana, nikiwa pale juu, chochote nitakachotamka, chochote nitakachosema kiwe sheria kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Takasa kinywa changu, takasa mikono yangu, takasa viungo vya mwili wangu kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa neema ulionipa leo ya kukanyaga kwenye mji huu na nyumba hii na mbele ya madhabahu yako. Asante kwa maneno haya niliyoyasikia kwa masikio yangu, yamezama ndani ya moyo wangu. Yageuke haya maneno yawe daraja la kunivusha mahala nilipokwama kwa muda mrefu, yawe mbawa ya kuruka kwenda ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umenivika nguvu, umenivika uweza. Tumia kinywa changu, sauti yangu ikageuzwe ikawe sauti yenye mamlaka. Neno langu nitakapoliachilia kwenye ulimwengu wa roho lisiwe na upinzani wa aina yoyote kutokea ndani yangu au nje yangu au kwenye mazingira niliyopo au ninapolituma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, asione shaka. Asante leo, maana nauambia ule mlima ung'oke leo ukatupwe baharini. Imeandikwa, akasema mtu asile matunda kwako tangu leo na hata milele. Na mimi leo ninaomba Bwana, yeyote aliyetamka maneno kama haya kwamba kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, mtu awaye yote asile matunda katika huduma yangu, au nisile matunda, nisione faida, nisione mafanikio, na yaamuru hayo maneno niliyotamkiwa, nami napanda mlimani, ninatamka maneno kubatilisha shauri lao, kama Daudi alivyomtuma Abishai akaenda kwa mwanaye akajiunga na Absalomu. Na wakati Ahithofeli alienda kuwa mshauri wa mwanaye, lakini Abishai akalibatilisha shauri la Ahithofeli. Na mimi leo kila shauri la Ahithofeli aliyotamka, aliyolitoa kwenye maneno ya kinywa chake, kwenye vikao vyake, nyumbani kwake, kwenye madhabahu zake, kwenye vificho vyake, juu yangu mimi na huduma yangu na watoto wangu na familia yangu, katika jina la Yesu namtuma Roho Mtakatifu, nalituma neno lenye uvuvio wa kiroho likabatilishe lile shauri la aliyenitamkia mabaya kwa damu ya Yesu. Daudi akasema, E Bwana, ligeuze shauri la Ahithofeli liwe upumbavu. Na mimi leo naomba shauri lao waliotamka juu yangu liwe upumbavu kwa damu ya Yesu. Nami nasema Kwa damu ya Yesu. Yeye aliniambia sitakula matunda, leo naamuru asile matunda, asile matunda, asile matunda, asilione jua, asione uzao wake, asione uzao wa mtoto wake, kwa damu ya mwanakondoo, asione mema yatakapotokea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabatilisha. Imeandikwa, akauambia upepo tulia, na bahari ikanyamaza, kukawa shwari. Kwa damu ya Yesu naiambia bahari, nauambia upepo tulia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Joshua akalisimamisha jua na mwezi mpaka alipomaliza kupigana vita. Na mimi leo ninasimamisha mambo yote kwenye ulimwengu wa roho yaliyokuja kwangu kama upinzani, kwa damu ya Yesu ninayasimamisha, yatulie mpaka nijenge nyumba, yatulie mpaka nimalize shule, yatulie mpaka nifanikiwe, yatulie mpaka nivuke, yatulie kwa damu ya Yesu. Mizimu ya ukoo tulia, mashetani, wanadamu tulieni kwa damu ya Yesu. Rekapashapa herakapayama heriamandorobo shataba. Hebu anza kuomba sasa. Rekapaba heriamandorobo shatara rekapayamandorobo shataraba rekapayamandarabatorobo shatarababa heriamakapayamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rekapayamandorobo shatarababa. Ninasema juu ya hali yangu, ninasema juu ya hali ya taifa, ninasema juu ya hali ya kanisa, ninasema juu ya hali ya hewa katika jina la Yesu. Ninasema juu ya maneno yaliyotamkwa juu yangu katika jina la Yesu, ninayabatilisha kwa damu ya mwanakondoo. Ninasema kila mpango wao hautafaulu katika jina la Yesu. Ninapindisha ndimi zao kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na amuru kwanza, na amuru ng'oka, na uambia mlima katika jina la Yesu, ewe mlima wa madeni, ewe mlima wa baraa, ewe mlima wa magonjwa, ewe mlima uliyekaa mbele yangu, ng'oka ukatupe baharini kwa damu ya mwanakondoo. Kila aliyekaa mbele yangu kama mlima, imeandikwa, una ni wewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli utashushwa na kuwa tambalale kwa damu ya mwanakondoo. Kila mlima uliokaa mbele yangu kwa damu ya mwanakondoo, ng'oka ukatupa baharini, na kung'oa ukatupa baharini, na kung'oa na kutupa baharini, na kung'oa na kutupa baharini. Kila familia iliyokaa mbele yangu katika jina la Yesu, kila uzao uliokaa mbele yangu, kila ukoo uliokaa mbele yangu kwa damu ya mwanakondoo, kunizuia safari yangu ya kuelekea kwenye ahadi yangu, kuelekea kwenye ustawi wangu, kuelekea kwenye utele wangu, kwa damu ya mwanakondoo ninaamuru ng'oka ukatupa baharini na kung'oa kuanzia sasa. Mwanadamu yeyote, awe kiongozi au awe mtumwa, aliyesimama mbele yangu katika jina la Yesu na kung'oa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Imeandikwa, Mungu akamwambia Joshua, hapana mtu atakayesimama mbele yako, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kwa damu ya mwanakondoo. Nami nasema yeyote aliyesimama mbele yangu, hapana mtu atakayesimama mbele ya huduma ya injili inayobadilisha. Hapana mtu, hapana mtu, hapana mtu, mzee au mtoto, kijana au asiye kijana, katika jina la Yesu. Hapana mtoto, hakuna liwali, hakuna akida atakayesimama, wala mchungaji atakayesimama katika jina la Yesu mbele ya huduma yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ikaposhata heriabato, ninakung'oa na kutupa baharini kwa damu ya mwanakondoo, na kung'oa na vimbwanga vyako, na kung'oa na mizigo yako, na kung'oa na mizizi yako, na kung'oa na mizizi yako. Pisha nipite kwa damu ya mwanakondoo, pisha nipite kama ambavyo Israeli wakati wa Musa walipokuwa wanakwenda nchi ya ahadi, ekapashapa Ogu mfalme wa Bashani akazuia ili wasipite, akazuia ili wasipite, ndipo walipomng'oa, ndipo Musa akasema nipishe nipite. Ni hayo tu, nami nasema nipishe nipite, nipishe nipite, ipishe ipite injili inayobadilisha, ipishe ipite injili inayobadilisha. Picha mbeba maono apite katika jina Yesu, pisha apite kwa damu ya mwanakondoo, na kung'oa na kutupa baharini, na kung'oa na kutupa baharini, na kung'oa na kutupa baharini kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashapo irakapa heriamandoroboshata, uliyekaa kwenye njia ya masomo na kung'oa na kutupa baharini, uliyekaa kwenye njia ya ajira na kung'oa na kutupa baharini, uliyekaa kwenye njia ya afya na kung'oa na kutupa.
Baharini, uliyekaa kwenye njia ya biashara na kung'oa na kutupa baharini kwa damu ya mwanakondoo. Uliyekaa kwenye njia ya kukua kwa kanisa na kung'oa na kutupa nje kwa damu ya mwanakondoo. Uliyekaa kwenye njia ya mega church na kung'oa na kutupa nje. Uliyekaa kwenye njia unaozuia wanaokuja kwenye nyumba ya injili inayobadilisha na kung'oa na kutupa baharini na kung'oa kwa jina la Yesu. Rekapashapa erakapashototo periamandara baba, katika jina la Yesu. Kama vile Joshua aliposimamisha jua akasimamisha na mwezi, nami nasimamisha mambo yote yaliyozuia ukuaji wa kanisa, mambo yote yanayozuia ujenzi wa kanisa, mambo yote yanayozuia ujenzi wa maono, mambo yote yanayozuia kwa damu ya mwanakondoo, iwe la kifamilia au la kitaifa, iwe la kifamilia au kitaifa, mahala popote naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Simama katika jina la Yesu, simama pale pale ulipo, simama pale pale ulipo, simama pale pale ulipo, simama pale pale ulipo. Hauna nguvu ya kusimama na kushindana tena, huna nguvu ya kusimama na kushindana tena na kukausha kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Gideoni, kama vile Joshua alipoisimamisha jua na mwezi kwa damu na kondoo. Nasimamisha jua, nasimamisha mwezi wa kichawi kwa damu ya mwanakondoo. Lolote ambao ni mwezi, lolote ambao ni jua ambao limekaa kuzuia ili kwamba majira yasogee, muda usogee, wakati usogee, nguvu ziishe, kwa damu na kondoo. Simama kwa damu na kondoo na kusimamisha kwa damu ya Yesu. Rekapashapa eriabatota, nabatilisha maneno yaliyotamkwa juu yangu, na yabatilisha na yaondoa yale maneno na yakose nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Napanda Karmeli, napanda Karmeli, maana imeandikwa Elisha, Eliya alipofika Karmeli akapanda juu sana, akapiga magoti, akaweka kichwa chake chini, akainama kifudifudi katika jina la Yesu, akaomba kwa habari ya mafanikio ya mji ule, akaomba kwa habari ya mvua inyeshe. Nami naamuru kuanzia sasa, waliozuia mvua ya uamsho kwenye nyumba hii, waliozuia roho ya uamsho kwenye nyumba hii, waliozuia maongezeko kwenye nyumba hii, kwa damu ya Yesu, rekapashapa eriamandoroboshata, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tulia kuanzia sasa pale pale ulipo, tulia kuanzia sasa pale pale ulipo, tulia, ajenge nyumba huyu katika jina, tulia kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kila namna, tulia kwa damu ya Yesu, tulia kwa damu ya Yesu, tulia kwa damu ya Yesu. Rekapashata eriamandoroboshata rekapayamandaraba rekapayamandorobo rekamandorobo shata rababa rekapayamandorobo shata kikapashata rababa rekapayamandorobo shata raba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo rekapashata raba. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi,
Neno lolote bila wewe Yesu,
mimi siwezi,
mimi siwezi jambo lolote
Kesho tunaendelea na maombi yetu. Kesho itakuwa siku ya 16, tunaanza kushuka chini sasa. Haleluya. Na leo usiku Mungu akupe neema, tamka maneno, semesha hali zozote ambazo zimekaa kwenye ulimwengu wa roho. Tegua mitego iliyotegwa. Tengua maneno yote uliyotamkiwa, kwa sababu Mungu amekupa neema ya kufika kileleni. Achilia maneno, utaona upenyo wako utatokea. Shika sadaka yako niombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii, naomba ubariki tunapokutolea kwa moyo wa kupenda, bariki maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya 15, maana Mungu umetupa jambo na umetupa kinywa cha kutamka mambo, katika jina la Yesu, amen. Basi tumtolee Bwana. Nirudie tena kusema kwamba tarehe 2 Jumapili ya mwezi wa 7 tutakuwa na sadaka maalum na itakuwa ndio hitimisho la maombi yetu ya siku 30, na siku hiyo tutaachilia baraka za Mungu, na wale ambao Mungu amekupa kitu cha kufanya, tutaweka mikono juu yako, tutaweka anointing, mafuta, Mungu akufanikishe kwenye kila unalolifanya. Kwa hiyo usisahau hilo, andaa sadaka yako ya manukato mazuri, ya harufu nzuri ya kumpendeza Bwana, alafu tutamtolea Bwana. Utaona Mungu atasema moyoni mwake juu ya yale yote ambayo yamkini yalikuwa ya kupate mwaka huu au miaka ijayo. Mungu atasema anagaili na hatafanya hivyo tena. Hebu sema amen. Basi Mungu akubariki, twende nyumbani na amani ya Yesu. Nabariki chakula chako na maji yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.